Kutokana na kukithiri kwa vitendo vya mauaji ya wazee katika kata ya Koromije wilayani Misungwi, shirika lisilokuwa la kiserikali la kutetea haki za wazee la Maperece limeendesha semina kwa washauri wa kisheria ili kuhakikisha wazee kama tunu ya taifa wanaishi bila bugdha. Akizungumza wakati wa utoaji wa mafunzo hayo katika kata hiyo Novemba 11, mratibu wa fedha na masuala ya wazee katika shirika hilo la Maperece Julius Mwengela anasema mafunzo hayo ni utekelezaji wa mradi mpya wa kukuza sauti ya jamii, utayarishaji na uwajibikaji wa serikali katika kulinda na kutetea haki za wazee.
Katika maeneo haya mradi huu umeletwa ndani ya jamii, zimeundwa kamati mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha jamii iweze kupata uelewa au iweze kushiriki moja kwa moja. Kuna mabaraza ya wazee ambayo tayari yameundwa katika maeneo haya na tayari mabaraza haya yameshapata mafunzo ya uongozi na jina wajibu wao katika kwa wazee na katika jamii. Lakini ziko kamati mbalimbali ambazo zimeweza kuundwa. Miongoni mwa kamati hiyo ni washauri wa sheria. Washauri wa sheria ni wazee pamoja na watu wengine ambao wana umri wa kati na umri wa kuendelea, wanaweza kushiriki katika masuala ya ushauri wa sheria. Lakini kamati nyingine ni washauri wa koo na familia. Hawa washauri wa koo na familia ndio ambao wanaweza kushauri jamii ibadilishe mtazamo, au wakati mwingine mauaji yanapotaka kutokea hufanyika katika koo, na viongozi wa koo ndio wanaweza kukubali kwamba fulani afanywe hili au mtu mmoja aende akapiga ramli. Lakini sasa wamepata elimu kwamba wao hata kama jamii itataka kuiamsha hayo, viongozi wa koo wanaweza kuyazuia au kumuokoa mzee yeyote au mtu mwenye albino asiweze kuuawa. Lakini bado tumepeleka mbali zaidi, tumeshirikisha makundi ya vijana.
Amesema mradi huo utatekelezwa katika mikoa miwili ya Mwanza wilayani Misungwi na Chato mkoani Geita, huku ukilenga kuwafikia wazee zaidi ya 29,000. Awali akifunga mafunzo hayo, diwani wa kata ya Koromije Bilarimin Hilary amesema tangu aingie madarakani mwaka 2010 hadi baadaye mwaka jana, wazee 5 hadi 8 walikuwa wakiuawa na watu wasiojulikana, na kutoa wito kwa mashirika mengine kuiga mfano Maperece kwa jitihada zao za kutetea wazee.
Ni vigumu kusema kwa sababu unakuta kwamba mauaji haya yalikuwa yanatendeka ndani ya familia. Kwa hiyo kubaini kwamba ni watu gani wanaofanya hiyo shughuli, kuna wengine walikuwa wanakwenda kukodi labda watu wa kuua kutoka nje au ndani ya familia humo humo ndio wanafanya hiyo kazi. Sasa hivi hali ni nzuri, toka Maperece waje haijawahi kutokea. Kwa kweli kila mwaka.
Naye mshauri wa sheria Agnes Malongo amesema kwa siku nyingi wamekuwa wakiishi kwa hofu kubwa kutokana na umri wao.
Sisi ukizeeka si utakuwa na macho mekundu, kupika kila siku, huduma zote nyumbani. Sasa kwa wale watoto wadogo wadogo, tukio likitokea humo, we unaambiwa mchawi, lakini hujui lolote. Sasa hii Maperece mimi naishukuru sana sana kwa kuwa imetuletea mwongozo mzuri mno. Wanaokuwa wanatushughulikia na ndio wale wale wa kijijini, wengine naweza kuwafahamu, lakini sasa mwongozo tulio nao huu hawawezi kutufikia hatua tulio nayo.
Hata hivyo, mtendaji wa kata ya Koromije Elizabeth Barnabas anafafanua jitihada zao za kukabiliana na mauaji ya wazee.
Kwanza kabisa uwaga tumejiwekea utaratibu wa kwamba kila watu wanapokaa, kama vile watendaji wanapokaa katika mikutano yao ya hadhara, wanatakiwa kwanza waliongelea hili swala la ukatili unaofanyika kwa wazee na watu wenye ualbino na kuhamasisha jamii waachane na hizo tabia za kuwa wanawafanyia ukatili wa wazee na watu wenye albino, hasa kwa kuwaua. Maana inasemekana kwamba wazee wanasema ni wachawi, kwa maana huwa wanawapa tuhuma hizo, wanafikia wakati mpaka wanawaua kwa kutumia mapanga. Lakini sisi kama kwenye kata yetu, kwa kuna uongozi wetu wa ODC, tumekaa tukajipanga, tukasema kwamba kuundwe kamati ya ulinzi, na hizo kamati za ulinzi zipo, kila kijiji kipo, na hata kata pia kuna kamati za ulinzi.
Kutoka kata ya Koromije wilayani Misungwi nikiripotia MCL Digital, jina langu Jonathan Musa.